Muhimu nielewe. Kwa hiyo nishubataja kila mtu yataja lake china ye mwenyewe na ii yapashwa itende. Mwena mbanjiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Lola Mbelechi, mimi mtoto wa Sunday School katika kanisa ya Free Methodist Church Boise Idaho. Na nitakariri kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mwalemela, mimi ni mtoto wa Sunday School katika kanisa ya Free Methodist Church. Nitakwenda kusoma kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 13 hadi 15. Inasema, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza wote kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Na yote anayo ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Francina Mela, mimi ni mtoto wa Sunday School katika kanisa la Free Methodist Church Boise, Idaho. Nitakwenda kukariri kitabu cha Matendo sura ya 2 na mstari wa 17 inasema, itakuwa siku za mwisho asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Faida Mela, mimi ni mtoto wa Sunday School katika kanisa ya Free Methodist Church Boise, Idaho. Na leo nitakwenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Matendo sura ya 2 na mstari wa 1 hadi 3. Inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walipokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, na zikaikalia kila mmoja wao. Bwana asifiwe.
Alfonsina Mela, wewe ndo Faida. Faida. Tunashukuru sana kwa ukariri wenu.